Moja kati ya mambo ambayo yamekuwa yakipingwa sana kwenye jamii hivi sasa ni kuhusiana na mambo ya ukatili ikiwemo kulawiti watoto, ubakaji pamoja na vitu vingine vingi. Sasa serikali ya nchi ya Marekani imeona isiwe tabu. Sasa taarifa kutokea nchini humo zinaeleza kuwa kuanzia mwezi wa 8 mwaka huu watu watakaokutwa na hatia ya kulawiti watoto wanaweza wakaamriwa kuhasiwa kwa njia ya upasuaji pamoja na kifungo cha jela. Wanasiasa katika jimbo hilo wamepitisha muswada huo Jumatatu wiki hii ambapo utawaruhusu majaji kuamuru watu waliolawiti watoto chini ya miaka 13 wahasiwe kwa njia mpya. Ikiwa muswada huo utakuwa sheria, basi wale wote wanaokutwa na hatia kuanzia mwezi wa 8 mwaka huu watahukumiwa chini ya sheria hiyo. Majaji katika jimbo la Louisiana wamekuwa na uwezo wa kuamuru mtu yoyote aliyekutwa na hatia ya uhalifu wa kulawiti watoto kuhasiwa kwa kutumia kemikali. Hata hivyo, sasa adhabu hiyo itakuwa kali zaidi ilivyokuwa mwanzo. Yote tu ni kumlinda mtoto asije akafanyiwa ukatili wa kijinsia ikiwemo kulawitiwa. Sasa maoni yakawa ni mengi sana. Naona kuna mtu ameandika hii hata Bongo ingetusaidia sana, watu wangekuwa wanaogopa kulawiti watoto. Mtu mwingine ameandika ukifuatilia nchi kama Tanzania sheria zinalegezwa, sheria inakuwa nyepesi, mtu anafanyiwa dhamana hata akifanya ulawiti. Vizuri sana Marekani. Mtu mwingine ameandika Bongo inatakiwa waweke hadharani mtu aliyefanya kitendo cha kumlawiti mtoto wapigwe risasi au wapigwe mawe hadi kufa. Mtu mwingine ameandika mimi ndo maana naikubali sana Marekani, hii sheria itakaa nzuri sana, watu wahasiwe kama wamelawiti watoto. Mtu mwingine ameandika si kuongeza mashoga sasa hiyo, maana ukimlawiti mtu unakuwa umefanya nini? Mtu mwingine ameandika kwa nini wasikikate kiungo kimoja kimoja hadi afe? Mtu mwingine ameandika wajanja sana, hiyo ni njia mpya ya kuongeza mashoga hiyo, hamna kitu hapo, walete sheria kali kwa mapenzi ya jinsia moja poa, lakini kusema kumuhasi mtu wa Marekani ndio hivyo. Mtu mwingine ameandika si unaona mataifa yanayojitambua na msimamo yao inajitambua, ila wa Marekani hao hao ndio wanatuletea sisi ushoga, lakini taifa lipo kimya, ila ulawiti kwao wanakuasi. Da, hii nchi yetu bila Mungu kuingilia kati hatuwezi toboa. Kimsingi watu wengine wanaendelea kuwashutumu wa Marekani. Yawezekana ikawa ni njia tu ya kuongeza lile swala ambalo wao wamekuwa wakilisapoti kila siku, si swala lingine bali ni swala la ushoga. Je, ungependelea kuwepo na sheria gani iwekwe ikiwepo mtu amekamatwa na hatia ya kulawiti mtoto? Asante, hii ni News Updates, tumechangamka.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.